Jafiri Mbibo ni naibu kamishna mkuu wa Mamlaka ya Mapato Tanzania, TRA. Leo tumepata fursa ya kuhudhuria katika tukio hili kubwa ambalo limeandaliwa na Bodi ya Uhasibu na Ukaguzi wa Mahesabu NBAA, kuwapatia zawadi watu ambao wameshinda katika eneo la utunzaji wa mahesabu. Na Mamlaka ya Mapato Tanzania tumepewa zawadi mbili. Zawadi moja katika eneo la maalum kama washindi wa kwanza, lakini pia tumepata zawadi ya pili katika ushindi wa jumla. Kwa hiyo hii ni msukumo kwetu kwamba tuweze kutenda kazi zetu kwa ubora lakini pia kwa tija. Na kama mnavyoelewa kwamba Mamlaka ya Mapato Tanzania jukumu lake ni kuhasibu, ni ku assess, yani kukadiria, kukusanya na kuhasibu mapato ya serikali kuu. Sehemu sasa ile ya tatu ya kuhasibu ndio ambayo tunapewa zawadi kwayo kwa sasa hivi. Lakini tukumbuke kwamba Mamlaka ya Mapato Tanzania katika kutekeleza majukumu yake, sisi tunafanya pia shughuli za ukaguzi wa mahesabu mbalimbali. Kwa hiyo makampuni, mashirika na taasisi mbalimbali ambazo leo hii zimepewa zawadi na zingine ambazo hazikupewa zawadi, sisi zote huwa tunazikagua. Kwa maana hiyo, kama na sisi ni sehemu ya watu ambao tunakaguliwa, basi tunapaswa kuwa ni mfano, yani kuwa ni kioo cha jamii. Kama tunawataka watu watengeneze mahesabu mazuri, basi na sisi pia tunalo jukumu la kutengeneza mahesabu mazuri. Kwa hiyo hii sasa tunaonyesha kwamba taasisi zote za umma na zile za binafsi zinapaswa kufanya jitihada na kuongeza weledi katika utayarishaji wa mahesabu yao, ili shughuli za kiuchumi lakini pia shughuli za kodi ziweze kukusanywa kwa urahisi zaidi, lakini na kwa ubora, ili tuweze kuendeleza uchumi wetu.
Sisi kama TANESCO leo tumefurahi sana kwa kuwa huu ni mwaka wa 4 mfululizo tumekuwa tukipata hii award. Na kwa sisi wana TANESCO tunasema hii inaonyesha ni kiwango gani tunatunza fedha za umma na zinakuwa katika usalama. Kwa hiyo tumefurahi sana na NBAA, tunawashukuru kwa kuwa wanatupa nafasi hii, kwa kuwa katika vigezo kama ulivyosikia, ili upate lazima umetayarisha hii hesabu katika kiwango cha mataifa chenye ubora wa juu zaidi. Kwa hiyo shirika letu kama mnavyoona, huu ni mwaka wa 4 mfululizo tumekuwa tukipokea hii zawadi. Kwa hiyo tunapenda kushukuru sana kwanza NBAA, pia tupende kuwashukuru management ya TANESCO, bodi nzima, wafanyakazi wote na hasa timu ya finance ya TANESCO. Manake ndio inayoleta ushindi katika kutayarisha mahesabu. Lakini kikubwa bila kusahau serikali yetu kupitia mheshimiwa wetu Rais na waziri wetu wa nishati, tunashukuru sana kwa kuendelea kuwekeza katika nyanja tofauti tofauti ya miundombinu ya umeme. Kama tunavyoona umeme sasa umekuwa umeboreka zaidi, shirika limeendelea kuimarika. Hii zawadi ni kigezo cha kuonyesha shirika jinsi linavyoimarika mwaka mpaka mwaka. Kwa hiyo tunafurahi sana wana TANESCO, tunaendelea kuishukuru serikali yetu, tunaendelea kufurahia Watanzania, naamini sasa hivi wanafurahia. Umeme upo wa uhakika. Kwa hiyo sisi tunaendelea kuyaangaza maisha, lakini tumefurahi sana kama timu ya finance.